Tuna mitandao mikubwa hapa Tanzania, tuna Facebook, tuna Instagram ambao ni mitandao mikubwa sana. TikTok inakuja kwa kasi pia. Nataka tubaki kwenye mitandao miwili, Facebook na Instagram. Kwa mfanyabiashara ambaye anaanza biashara leo, anaweza akatumia mbinu zinazofanana au anapaswa kuwa na mbinu tofauti kwenye kila jukwaa?
Hapana, kwenye kila jukwaa mbinu anaweza akabadilisha mbinu, kwa sababu kila jukwaa inakuwa ina mfumo wake, ina aina ya watu ambao wanatumia. Kwa mfano Facebook, ukisema Facebook kwa hapa Tanzania kwetu, yani ni mtandao ambao una watumiaji wengi sana na ni rahisi kuutumia kwa sababu hata kwenye simu ambazo ni za kawaida sana mtu anaweza kaingia. Kwao ni mtandao ambao unalika lote, watoto ni wengi sana na mpaka huko watu wazima. Na pia kwa namna hiyo sasa hata watu ukianza kuangalia vipato vya watu wanaotumia Facebook utaona kabisa vinatofautiana na Instagram. Kwa hiyo sasa kama una bidhaa ambazo labda ni za ghali, lazima ujue kwamba mtandao upi ambao una wateja wangu mimi zaidi.
Okay.
Kwa hiyo hapo mbinu zako zitategemea na mtandao ambao unaenda kutumia. Na kwa mfano unataka kutumia sasa mitandao yote kuna wateja, lakini sasa unaona kabisa hii bidhaa zangu ni za miaka labda kaza, miaka kuanzia fulani mpaka 10 na labda miaka kuanzia 35 mpaka 40. Kwa hiyo ukiingia Facebook manake utakavyokuwa mauzui labda kwenye unavyofanya Facebook, unavyotumia Facebook ads, lazima ujue kabisa kwamba nikisema nitumie kuanzia miaka hii 18, kwa sababu wapo pia ni wengi. Kwa maana yake utakuwa unaenda kuwafikia wateja wale ambao sio sahihi. Kwa hiyo hapo ni kuangalia namna ambavyo wateja wako walivyo, bidhaa zako na mtandao husika ulivyo.
Okay. Kwani mtu anatengenezaje mbinu? Anatengenezaje mbinu?
Anatengenezaje mbinu?
Eh.
Kutengeneza mbinu, kwanza unaweza ukatengeneza mbinu kabla kwa namna ambavyo umefanya utafiti wako, lakini unaweza ukatengeneza mbinu baada ukishaingia sasa unavyofanya hiyo biashara. Kadri mabadiliko labda ya kipindi ya labda soko lilivyo au mitandao ilivyo inavyobadilika, na hata we mbinu zako zinatakiwa zibadilike.
Okay.
Kwa mfano labda kwenye upande wa maudhui, tunavyoingia mtandaoni lazima ufuate ile algorithm ya huo mtandao husika inavyofanya kazi. Huwezi kusema kwamba mbinu ambazo ulitumia 2018 uje uzitumie sasa hivi. Inawezekana zikawa hazina matokeo. Sasa hivi ukisema nani, ukitaka content zifanye vizuri, utengeneze zile content ambazo zinaruhusu watu wengi kushare, kufanya nini. Lakini wakati huko nyuma unakuta labda like na comment nyingi zina push mtandao na zikiwa nyingi kwenye posti yako zinaenda kupush kile maudhui yako, lakini kwa sasa hivi ni tofauti kidogo. Kwa hiyo mbinu za kwenye biashara zinatakiwa zibadilike kutokana na wakati.
Sure.
Ehe.
Okay. Vyema sana. Turudi kwenye matangazo mitandaoni. Mtu anapaswa kuzingatia nini anapoenda kufanya matangazo mitandaoni? Haya matangazo ya kulipia.
Azingatie kwanza jukwaa analoenda kutumia. Kwamba ninakoenda kutangaza hili tangazo kuna wateja wangu. Kama kuna wateja unafanya.
Okay.
Lakini kama hakuna wateja usifanye, kwa sababu utapoteza pesa, unaenda kuwafikia wale watu ambao sio wateja wako.
Okay.
Kitu kingine ni aina ya tangazo.
Okay.
Kwenye mitandao wafanyabiashara kosa kubwa ambalo wanakuwa wanalifanya kwamba wanahisi kwamba kila posti yeye ni tangazo.
Okay.
Na unakuta hizo posti sasa ni mfanyabiashara, lakini posti anakuwa anatumia posti labda za viwandani ama posti za kudownload ama posti ambayo kila mtu anaitumia.
Okay.
Alafu hiyo posti sasa alipoiposti hakuna caption, hakuna yani hakuna ushawishi wowote ule. Lakini unakuta pale ukiingia unaona kabisa kalipia tangazo.
Sponsored.
Kwa hiyo kama mtaalamu unabaki tu kumhurumia kwamba hapa haiwezi kumpa matokeo yoyote yale.
Kwa ili ufanye vizuri, tangazo lako lifanye vizuri, kitu cha kuzingatia, lazima ujue tangazo linatakiwa liwaje, vitu gani vya kuzingatia. Je, tangazo lina ofa ambazo zitashawishi? Kwa sababu kwenye marketing ama kwenye sales hatuwazingatii tu kile ambacho tunakuwa tunakitaka sisi, pia na yenyewe inaendana na saikolojia pia. Wateja wanahitaji nini? Saikolojia ya wateja iko vipi? Nini ambacho wakikiona yani hawawezi kuchomoka? Lazima ukifanye hicho pia. Na kingine, budget ni kitu kikubwa sana cha kuzingatia, kwa sababu watu ambao wanafanya kitu ambacho unakifanya ni wengi, watu wanaouza bidhaa ambayo unaiuza wewe ni wengi, na watu wanaolipia matangazo ni wengi. Kwa hiyo lazima ujue bajeti yako iendane na malengo. Nataka mauzo zaidi, basi wekeze, kwa sababu hata wenyewe Instagram kama ni Facebook, na wenyewe ni wafanyabiashara, wameleta haya majukwaa ili na wenyewe wapate. Kwa hiyo manake unavyotumia bajeti kubwa, na wenyewe inakuwa ni rahisi kupush yale matangazo yako ukiwafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo kama mfanyabiashara asione hasara kuwekeza kwenye matangazo ya kulipia, kwa sababu yana matokeo makubwa mno. Kwa hiyo kama yana matokeo, kitu ambacho kinakupa matokeo, hutaki kukiweka pembeni. Lakini jambo lingine, audience.
Audience.
Ehe. Lile tangazo, unataka tangazo kwa liwafikie wateja wako. Je, unawajua hao wateja? Unajua wanakopatikana? Unajua tabia zao, umri na mahitaji ya kile ambacho unaenda kuwapelekea? Hilo na lenyewe ni msingi pia.
Okay. Ah, vyema sana, vyema sana. Kuna mbinu yoyote ya ku win kwenye haya matangazo ya kulipia tofauti na vitu hivyo vya kuvizingatia? Kuna mbinu nyingine ambayo unahisi ni muhimu watu kuijua?
Watu wanatakiwa wajue kwamba unapoenda kurusha tangazo, kuna mchakato ambao unakuwa unapitia. Kuna kitu kinaitwa meta bidding, kwamba ili tangazo lako lifanye vizuri, manake unatakiwa ushinde ule mchakato mzima ambao wanakuwa wanaofanya kule wenyewe Meta. Kwa hiyo kitu ambacho kitakufanya tangazo lako lifanye vizuri, kwanza ubora wa tangazo. Kama unatumia video ama ni picha, lakini ina ushawishi, iwe na ubora zaidi. Usiposti tu ili mradi. Na pia lile tangazo liwe linagusa hisia za watu, linaendana na kile ambacho unakuwa unakifanya. Kama unawauzia niseme wabongo, jua tabia za wabongo, jua namna ambavyo wataweza kuendana na kile ambacho unakuwa unakifanya. Lakini tangazo pia liwe na ofa ambayo inaeleweka. Na hii ni changamoto kwamba mfanyabiashara anahisi kwamba tu akisema nina punguzo ya bei, labda bidhaa hii tumeshusha bei, itauzwa labda kwa gharama ya shilingi 20,000, basi anajua amemaliza. Lakini kumbe kuna mbinu nyingi sana kwenye kutengeneza ofa ambazo zitakuwa zina ushawishi na kuleta matokeo pia. Na kingine cha kuzingatia kwamba tangazo lisichoshe, yani tangazo lisiwe kama habari. Ehe, tangazo lilete mvuto na lisiwe kama gazeti pia. Kwamba unakuta maelezo ni mengi, yani na yenyewe sio muhimu kwenye hilo tangazo. Kwa hiyo sasa baadaye watu kulifuatilia wanajikuta Ehe.
wana skip.
Na kitu kingine cha kuzingatia ni takwimu. Unavyorusha tangazo lazima uangalie lile tangazo linaendaje. Kama tangazo halifanyi vizuri, huna haja la kuliendeleza. Na kitu ambacho wengi hawakijui. Yani unakuta tangazo halifanyi vizuri. Inawezekana tangazo lake kaliweka labda kwa siku 5 ama 7. Lakini hilo tangazo halikizi, halina ushawishi niseme. Na kuna vitu ambavyo tunakuwa tunaangalia labda ni cost per impression, kwamba linawafikia watu wangapi, cost per nani, cost per click na cost per message. Kwa hiyo tunakuwa tunaangalia na ile unajua kabisa hapa kwamba labda impression ikiwa ni 0 labda point, unatumia labda 0.0 labda 1 au 3 kawaida, lakini mtu unakuta labda tangazo lake mpaka muda huo ni labda 0 point labda 2 ama 1 kabisa, unakuta tayari linampa nanili uelekeo wa tangazo lile litafanya vizuri ama halifanyi vizuri. Kwa hiyo sasa kama mtu ambaye anakuwa anauelewa anaweza akali delete lile tangazo na akaona kitu gani ambacho kinaweza kikawa kimesababisha hili tangazo lisifanye vizuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho wafanyabiashara wanatakiwa kuelewa sana na ni ujuzi ambao ni muhimu mno mno mno. Lakini kitu kingine kwenye hapo hapo, ili tangazo ambalo liweze kufanya vizuri pia, nimeshasema offer, lakini kuna kitu kinaitwa CTA. CTA ni call to action, tunasema ule mwito wa kutenda. Kwamba kwenye marketing tunasema saikolojia ya mwanadamu inamsukuma vile ambavyo wewe unamtaka afanye. Akiona kitu kile ambacho ukisema fanya hiki naye anafanya. Ukisema nenda ataenda. Ukisema njoo atakuja. Kwa sababu ameona ile tangazo. Nimeona tangazo lakini ni nini? Unanitaka nifanye nini? Nunua, nijisajili ama nifanye nini? Kwa hiyo ili tangazo pia liwe lifanye vizuri, basi uweke kile kitu ambacho unakitaka watu wafanye. Wale wateja ambao wanaliona lile tangazo ni hatua gani wazichukue. Na unakuta mfanyabiashara ameweka tangazo lakini hajasema anataka watu wamfuate DM, hajasema kwamba, yani hajaonesha ishara yoyote kwamba watu wataweza kumfuata DM ama labda ni WhatsApp ama ni vipi, lakini unakuta hakuna namba za simu, hakuna nini, yani ameliweka tu tangazo afu ameliacha hewani. Kwa na hata wafanyabiashara na hata wateja hivyo wataliona alafu wataliacha hewani, hawatachukua hatua.
Okay. Ah, jambo jema sana. Swali la uzushi la kizushi hili. Mfanyabiashara akishindwa kufanikiwa kwenye biashara anatakiwa mlaumu nani?
Hakuna wa kumlaumu. Kuna makosa mengine ni ya mfanyabiashara mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Okay. Na akifanya matangazo asipopata matokeo amlaumu nani?
Hata pia hata huwezi kuilaumu Instagram wala Facebook. Je, umekizi vile vigezo? Kwa mfano labda unakuta mfanyabiashara anauza labda bidhaa labda za kampuni nyingine kubwa kubwa, brandi kubwa labda kama Gucci, alafu ana posti labda anaweka nini bei kwenye zile posti zake anatangaza, wakimfungia atailaumu Instagram? Hapana, kwa sababu sheria za Instagram zinakutaka usifanye kitu kama hicho. Copywriting imeshakatazwa. Kwa hiyo kama mfanyabiashara ni muhimu kufuata sheria na kanuni, utaratibu wa ile mitandao, yale majukwaa unayotumia na sheria zake. Na nilisahau hilo. Unavyofanya matangazo lazima ufuate kanuni, uangalie sheria na utaratibu ukoje. Ukikiuka lazima akutupe.
Umewahi kukutana na hizi kauli? Nafanya sana matangazo sipati matokeo, nafanya sana matangazo sipati matokeo. Wewe unajisikiaje mfanya biashara akikwambia hivyo?
Nakutana nao sana sana kwa wafanya biashara, lakini ukija kukaa kutathmini, kwa sababu unaweza unafanya matangazo kwa namna gani? Tuje kwenye unavyofanya, hatua unazofanya kwenye kurusha matangazo yako. Malengo, ili tangazo ulirusha kwa lengo gani? Anakwambia labda nilikuwa tunataka ni kuze uelewa wa bidhaa yangu kwa watu. Lakini unashangaa kaenda kuchagua lengo ambalo halihusiani na lile ambalo amelihitaji. Bajeti, anakwambia mimi siwezi kutumia bajeti kubwa nisipouza. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaanza kujikatia tamaa kwanza. Kwa hiyo moja kwa moja shida inakuwa sio kwenye mfumo, shida inakuwa ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo kama mimi mtaalam nakuwa na Najua kabisa kwamba shida ni yeye mwenyewe, kwa hiyo namsaidia vipi hasa hapo, kwanza kumpa ujuzi kuhusiana na nini ambacho anatakiwa kifanye. Lakini hiyo kesi nakutana nayo sana.
Ah, safi sana. Kuna movement moja nimeona ukiwa unaifanya inaitwa Women in Digital Business.
Digital Business.
Binafsi nimevutiwa na ile movement. Nini kilikusukuma kufanya ile movement?
Kitu ambacho kilinisukuma ni kwanza niliangalia wapi mimi mwenyewe nilikotoka. Nakumbuka nilipomaliza chuo nilikuwa, si unajua kipindi chetu sisi ajira zilikuwa ni ngumu na wengi tulikuwa tunaingia kwenye elimu, unajua kabisa kwamba nikimaliza nitaajiriwa, na ndo akili ambayo tulikuwepo nayo.
Taajiriwa.
Mi sasa hivi nasema tulikuwepo nayo kwa sababu sipo huko sasa hivi, kwamba watu wengi, vijana wengi wanayo, lakini nilivyomaliza sasa, uhalisia niliokuta mtaani ni tofauti. Alafu ni jambo ambalo kingine nilikuwa sijawahi kuuza hata pipi, lakini nikaona kwamba nina simu, mbona watu naona wanafanya, kuna watu ambao nilikuwa naangalia nini ambacho nakipenda, kitu gani ambacho ninaweza nikakileta alafu kikauzika. Nikaanza biashara, sina duka, lakini nikaa natumia picha, namvalisha nauza nguo, namvalisha mdogo wangu, nampiga picha, alafu na posti mtandaoni. Kwa hiyo nikaa naendelea kujifunza hivyo. Lakini baadaye nikaja nikaona kwamba kumbe inanipa matokeo. Na kadri nilivyokuwa nazidi kufanya, nilikuwa napata wateja na naendelea kuimarika zaidi. Nikaona kumbe hii ni fursa. Kwa hiyo ni kupitia mimi kuna watu wengine wakawa wanashangaa kwamba "Ah, huyu kaanza tu muda fulani, lakini anafanyaje mpaka unakuta labda nikawa na wateja wengi sana kutoka Mombasa, labda hizi nchi za karibu, lakini kwa namna nilivyokuwa narusha matangazo yangu na nilivyokuwa najifunza namna ya kuitumia hiyo mitandao, mtu ana "Ah, mbona anafanya hiki, kwani hii biashara ni ya kwake?" Umeona? Kwa maana nikaja, aha, kwa hiyo kumbe wale wanaouliza haya maswali hawana uelewa wowote kama mimi nilivyokuwa. Kwa hiyo nilivyoingia sasa kuja rasmi kwamba nataka nifundishe, nikaona online tu peke yake haitoshi. Kwa hiyo nahitaji kukutana na watu na kama unavyojua, kwa sababu tayari na wewe upo kwenye hii industry, unaona ukikutana na mtu na yule ambaye unatumia unakutana naye online na yule ambaye unakutana naye hivi, kuna utofauti kidogo. Kwa hiyo nikaona kwamba wengi ambao unakuwa nafanya nao kazi ni wanawake. Kwa hiyo na wanakuwa wanaona, "Ah, mimi kweli nitakuwa naelewa, mimi nitaweza kuuza kweli, mimi nitakuwa na manufaa kweli?" Na ndo kitu ambacho kinatukosti sana wanawake. Tunaendeshwa na hisia kuliko wanaume. Kwa hiyo nikaona ninahitaji kukutana na wanawake, lakini sio tu kukutana, ninahitaji kuwakutanisha pia na watu ambao wanafanya hicho kitu. Kwa hiyo ilikuwa ni event ambayo nataka nikutane na watu ambao wanafanya wananufaika na mitandao ya kijamii, lakini wana uzoefu na mitandao, namna ambavyo inafanya kazi, na namshukuru Mungu ilifanikiwa kwa sababu kupitia pale feedback zikawa ni nyingi sana na watu waliamka kwamba kumbe naweza nikafanya hiki, kumbe hili bando langu na hii simu nilionayo naweza nikatumia hiki, naweza nikafanya kitu nikauza nikapata pesa. Ehe, kwa sababu kupitia wale wazoefu ambao wanafanya vile waliweza kutoa fursa, waliweza kufundisha namna mtu ambaye anaanza na yule ambaye yupo sasa kwenye system, nini ambacho anatakiwa kukifanya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo
Ah, hongera sana, hongera sana, hongera sana bana.
Asante.
Show yetu hii bana imedhaminiwa na application ya Deni, application ambayo inamsaidia mfanyabiashara na mteja. Maana yake kwamba kupitia application ya Deni mfanyabiashara anaweza kafanya mauzo na mteja ambaye anataka kulipia ule mzigo baada ya kupokea. Kwa sababu application ya Deni tayari ina mawakala mikoa yote ya Tanzania, na sasa hivi hivi karibuni application ya Deni itaanza kutumiwa na wateja pia. Maanake mteja anaweza akaitumia application ya Deni kuweza kulipia mzigo fulani. Unaweza kuambia nini wafanyabiashara kuhusiana na application hii?
Yani ni kitu kikubwa na ni kizuri Kwa mimi ambaye nimepitia kwenye biashara, naweza niseme kwamba hii ndo solution ambayo tulikuwa tunaitaka. Na hii ni solution ambayo wafanyabiashara itasimama kati ya wafanyabiashara na wateja, kuondoa ile migogoro na zile changamoto kwenye kupitia mauzo. Kwa mfano mimi mwenyewe ilikuwa inanikuta kwamba unakuta labda unaenda kuchukua mzigo Kariakoo na mtu anakuwa anaweka oda, lakini mwisho wa siku akaanza kupata ugumu kwamba mzigo wote huu nitaulipia, je, ile quality ninayoitaka ndio itakuwepo kwenye huu mzigo? Ile pesa ninayoenda kuitoa, je, itaenda kihalali? Umeona eh? Yaani kwa unavyoanza inakuwa ni changamoto ile mteja kuamini kwamba hela anayoitoa haitupi. Kwa hiyo kupitia hii application naona kwamba inakuja kusolve hilo tatizo. Na kama nilivyoeleza nyuma kwamba kitu chochote ambacho kinatoa suluhu basi kina watumiaji. Kitu ambacho kinatoa suluhu basi tunakihitaji, kwa sababu hakuna ambaye anapenda kuwa kwenye changamoto. Hakuna mfanyabiashara ambaye hapendi kufikia ile makubaliano kwamba anapewa pesa anamkabidhi mteja. Lakini kupitia hii application hiyo changamoto inakuwa ni rahisi kusolveka. Na hata kujenga uaminifu kati ya mteja na mfanyabiashara. Kwa hiyo kwa wafanyabiashara ambao wanatusikiliza na watatusikiliza, ni muhimu watumie hii application. Na hasa wale ambao unakuta ni tunaita ni mawinga, wanafanya biashara zile hawana ofisi, hawana nini. Wengi waga wananiuliza hivi, mtu akiniuliza ofisi yako iko wapi namjibu nini? Ama ninakuamini vipi, nafanya nini? Basi lile jibu ambalo la swali mnaloniuliza ni hapa application ya Deni.
Sure. Bana, application ya Deni inapatikana Play Store pamoja na App Store. Unaweza ukaenda kwa download sasa hivi ukaanza kuitumia. Achana kabisa na zile stori za kwamba mteja anakuuliza atakuaminije, mwambie tu atumie application ya Deni kuweza kufanya malipo. Pesa yake itakuwa salama kabisa mpaka wewe utakapopeleka mzigo kwake na yeye akapokea mzigo kwa ajenti wetu, basi ile pesa yake ndio inakufikia wewe. Kwa hiyo hakuna tena namna anaweza kuendelea kuwa na hofu na wewe. E bana, tuna hawa watu wanaitwa Sokonoga ambao wanadhamini show yetu hii. Ukiangalia hivi vifaa ambavyo tunavitumia pia ni vifaa ambavyo wamevidhamini wao wenyewe. Kwa hiyo umewahi kufikiria kuanzisha kitu kama podcast hivi? Basi usiku ukifikiria, naomba uwasiliane na Sokonoga. Kitu kizuri ambacho wanakifanya wa jamaa sio tu wanakuuzia hizi gadgets, no, wanakupa pia na elimu ya namna gani unaweza kutumia hivyo vifaa. Sasa hivi tumeona kuna hizi issue za podcast zimekuwa ni kubwa sana hapa kwetu. Watu wanaanzisha hizi podcast ni nzuri kwa ajili ya kuweza kutengeneza ile awareness. Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye anatutizama anafikiria kuweza kuanzisha kitu kama hicho au anataka hivi vifaa mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza content, anaweza akawasiliana na Sokonoga Instagram, wanapatikana kwa jina la Sokonoga. Tumesikia hapa Lady Aysha amesema maudhui. Jamani, maudhui ni kitu ambacho kingine ambacho unapaswa kuweza kukizingatia unapoenda mtandaoni. Kwa hiyo jitahidi uweze kupata hizi gadget kutoka kwa Sokonoga. Bana Lady Aysha, kuna kitu kingine chochote cha msingi kabisa ambacho unataka watu waweze kukifahamu kuhusiana labda na wewe na huduma zako?
Asante. Kama nilivyoongea mwanzo kwamba tupo kwenye wakati ambao teknolojia inakuwa sana. Kwa hiyo kama mfanyabiashara, mjasiriamali, mtoa huduma, ni muhimu kujua namna ambavyo utaitumia mitandao kwa usahihi na utanufaika, sio tu kuwanufaisha wao, kwa sababu wenyewe lengo la kuanzisha haya majukwaa ni wapate pesa. Kwa hiyo na sisi pia tunatakiwa tupate pesa. Kwamba tunawapa pesa lakini na sisi tupate pesa. Lakini huwezi kufanya hivyo kama huna ujuzi. Hivyo kwa ujuzi nilionao, uzoefu nilionao, ninamkaribisha mfanyabiashara kuungana na mimi kujua namna sahihi ambayo anaweza kupata wateja wengi mtandaoni na pia mitandao ikamsaidia Kukuza mauzo yake pia. Lakini hata kuweka uelewa wa bidhaa ama huduma anayoifanya, tunasema brand awareness, ni kitu muhimu sana na ndiko watu waliko na ndiko wateja waliko. Kwa hiyo kwa changamoto zozote ambazo anakuwa anakutana nazo mfanyabiashara kwenye upande wa mauzo, kwenye upande wa matangazo, lakini pia upande wa mbinu na mikakati sahihi ya kujiimarisha mtandaoni, basi namkaribisha.
Wow, asante sana, asante sana. Swala la kizushi la mwisho. Haujafikiria kuandaa kitabu ambacho kinaelezea kuhusu mbinu na mikakati?
Najua yani kwa kufuatilia tu akaunti yangu utakuwa unajua kwamba napenda kuandika Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakuja baadaye.
sana. Asante sana bana, mi naitwa Mr. Akilikubwa na hii ni INSTAVIEW episode ya 8 kabisa. Siku ya leo tulikuwa na mtu mnoma kabisa, mtaalamu kabisa wa masuala ya mbinu na mikakati, anaitwa Lady Ayshah. Unaweza ukaendelea kumfuatilia Instagram. E bana, hii show inadhaminiwa na DENI App, application inayomsaidia mfanyabiashara ambaye anapata wateja wanaotaka kulipia baada ya kupokea mzigo. Application hii ya DENI App inapatikana Play Store pamoja na App Store, lakini pia bila kuwasahau rafiki zetu Sokonoga ambao ni wauzaji wa hizi electronic gadget. Pia unaweza ukawapata Instagram kama Sokonoga. Mimi naitwa Mr. Akilikubwa, until next time, asante sana.